Tupo na Pastor Winnie Kilemo, huyu ni mwalimu, vile vile ni mshauri wa masuala ya malezi, familia, ndoa, yani vitu vingi ambavyo vipo kwenye jamii.
Mahusiano, ndoa, yeah.
Huyu ni mwalimu, na kubwa ambalo tunazungumza naye leo, athari za kupenda shortcuts kwa wanawake wanaotaka kufanikiwa haraka ni zipi? Sasa hili ambalo tunazungumza naye leo Pastor Winnie Kilemo limetokana na nini? Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni wiki mbili ama tatu tulibonyeza link hapa, kuna mrembo ambaye alikutana na mabalaa ambaye alimuona mwenzake na maisha mazuri, anabeba handbag original zenye chapa kubwa na yeye akatamani, akamwambia mambo madogo tu hayo unataka Ehe, akampeleka Dubai, si unaelewa vizuri.
Ndio, yeah. Mimi nakukatia ticket ya bure twenzetu Dubai.
Alivyokwenda kule alichokutana nacho yakawa ni majuto kwake kiasi kwamba anatamani ajiue. Lakini hapa msikilizaji, kwa wale ambao wanatufuatilia kila siku utakuwa unakumbuka hicho kisa. Lakini pia sasa hivi ukipita huko mitandaoni unakutana kuna story nyingi ambazo zina trend. Kuna yule binti ambaye ana trend utajiri wake umetokana na nyoka, si unaelewa vizuri eh?
Na nyoka.
Wapo wamezungumza viongozi mbalimbali, viongozi wa kiimani wamezungumza kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya yule binti kulingana na kile ambacho amekizungumza na amekishuhudia kwamba mali zake amezipata vipi. Lakini sambamba na hilo alienda mbali pia Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima ambaye akasema jamani wa Tanzania, kwanza tuwe makini na habari za mtandaoni. Na umakini huo kwanza akatukumbusha sisi vyombo vya habari katika kanuni na utaratibu wa kupeleka maudhui kwa jamii. Tunapopeleka yale maudhui tukumbuke kuna viumbe hususan watoto ambao tunawalea.
Ndio.
Sasa kile ambacho tunawaonyeshea ina maana tunawaaminisha kwamba hichi ni sahihi. Ukikosa huku unaweza ukaenda upande huu, kwa sababu kuna hawa mashujaa ambao tunawaleta kwenu. Sisi MamaMia hatukubaliani na kile ambacho yule binti amejivunia nacho, na hata kama una mawazo ya namna hiyo, kwanza tunaomba uachane na hayo mawazo, watafute kama kina Pastor Winnie Kilemo wakusaidie.
Kabisa, 100%.
Kuna kitu ambacho nahisi kimekosekana, Pastor Winnie utakuja kutusaidia sana baadaye.
Yeah.
Sasa naomba ni mnukuu waziri, anasema jamani, tuwe makini na watu wanaoandaa taarifa za video kama ya huyu anayetrendi kwa video ya madai kuwa eti anafanya mapenzi na nyoka ili kupata hela, pamoja na video nyingine zenye maudhui ya namna hiyo. Kwanza ni kosa la jinai chini ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kuharamisha ngono kinyume na asili au maumbile. Kwa sababu kwa asili ya mwanadamu, mwanamke ina maana akutane na mwanaume
Yeah.
Mwanaume.
na ni binadamu, sio mnyama.
Yeah.
Mara nyingi tumeona kesi hapa anakamatwa kwa sababu amemuingilia
Kabaka,
Kaba
kuku, sijui mbuzi.
kabala,
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kisheria akiruhusiwi.
Hakiruhusiwi.
Lakini hata tukirejea kiimani pia ni kitu ambacho si kizuri. Tukirejea pia kwenye maadili, japo tunatoka kwenye jamii tofauti tofauti, mimi sijawahi kusikia kuna jamii ambayo inahalalisha kitu kama hicho. Kwa hiyo nacho pia tunaona ni haramu, akiruhusiwi. Kwa hiyo sasa sisi pia vyombo vya habari tuwe mfano. Tunataka kupeleka kitu sawa, tunataka kitrend, lakini je, tuangalie wale wapokea maudhui wanajifunza nini, tunawalisha kitu gani?
Kabisa.
Lakini hawa wengine sasa ambao bado na wao wanajitafuta, tunawajengea kitu gani? Watu tunaona kama ni njia salama, sisi tunasema sio salama na haituikubali. MamaMia kama MamaMia tunamuunga mkono waziri, lakini pia tunawaambia mabinti fanyeni kazi kihalali, mpate pesa inakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo Pastor Winnie hapa leo atatuongoza vizuri tu katika hilo. Na msikilizaji, tutapokea simu, tutasoma ujumbe mfupi wa maandishi. Sasa tupate, yani hapa ni somo chakula cha roho na muongozo. Karibu sana.
Asante sana Yusta. Nadhani hili jambo halijakuwepo tu kwa huyo dada ambaye ametrend in those days, lakini nadhani hata huku nyuma kuna watu ambao wanaishi maisha kama hayo. Kuna wakati tuliona pia kuna mtu anasema yeye analala kwenye jeneza.
Jeneza yule naye tulimuona ni mwanaume.
Analala kwenye jeneza kwa sababu ndio chanzo chake cha fedha. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tujue kwamba vitabu vya dini vinasema nchi na vyote inayoijaza ni mali ya Bwana. Soma kwenye Zaburi sura ile ya 24 inasema nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya Bwana. Kwa hiyo utajiri wote ule ambao unaupata nje ya Mungu kwanza hautadumu. Lakini una majuto na una masharti mabaya mno. Na utapata utajiri duniani lakini hutakuwa na umilele.
Ambao tunautegemea, ambao kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu anajua kuna Mungu na kuna umilele baada ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo dhara la kwanza ndio hilo kwamba hauna uhakika na kesho yako. Kesho yako itakuwaje? Kwa sababu tunajua huu ni mwili, lakini baada ya huu mwili tutapewa mwili mwingine na tutaishi milele. Na ukipata utajiri nje ya Mungu, hakuna, kwanza hutadumu. Neno la Mungu linasema utajiri udumuo na haki pia unatoka kwake. Na anasema yeye ndio anatembea katika mapito wenye haki apate kuwarithisha wale wanaompenda yeye. Sasa ukishatafuta utajiri nje ya Mungu, utakosa maisha ya milele. Lakini pia unakuwa mtumwa wa yule aliyekupa huo utajiri. Kwa sababu tunajua utajiri tunaupata nje ya Mungu na masharti makubwa sana kuliko hata huo ambao tunaupata kwa Mungu. Yaani ukipata utajiri kwa Mungu, Mungu akakufanikisha, unachotakiwa tu ni kumaintain uhusiano wako mzuri na Mungu, vile kama ambavyo baba na mwana anavyoweza kumrithisha mtoto wake. Lakini huu utajiri ambao unapatikana nje ya Mungu kwa kufanya vitu kama hivyo, sio kulala na nyoka and other things, kuna masharti magumu sana. Tunajua kuna watu kabisa unakuta ana vitu ambavyo amepewa kwa nguvu hizo nyingine, lakini naambia hakuna kulala ndani, hakuna kulalia kitanda, hakuna kuolewa, hakuna kuwa na watoto, hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mtu ana utajiri lakini haufurahii. Mwingine anapewa utajiri anaambia hakuna kula kitu kizuri. Maarufu, yani wewe chakula chako ni maharage.
Kuna wakati unataka kula samaki mwenzangu.
My dear, kuna watu kuna vyakula hawali kabisa. Na sasa unakuta kwamba tunatafuta hela ili tuzifurahie, tuvae vizuri, tupendeze.
Naam.
Yani kweli mtu ukionekana unaonekana kweli una hela, you have money. Lakini kuna mtu ana hela, ana magorofa, ana vitu vikubwa, lakini muonekano wake tofauti. Mtu analala polini, mtu analala chooni, mtu analala chini. Kwa hiyo utajiri ambao unakuta kama ambavyo tunaongelea sasa wanawake specifically, unakuta na masharti kwamba hakuna kuzaa. Kwa hiyo kile kizazi chako unakitoa zawadi huko kwa hiyo miungu.
Niliyokupa mali.
Unatoa sadaka. Hakuna kuolewa. Sio kwamba kila ambaye hajaolewa na hivyo vitu.
Yupo huko.
Lakini kwamba kuna hizo specific masharti ambayo unakuta mtu anapewa, anashindwa sasa kuishi yale maisha ambayo yana utoshelevu. Yaani unakosa yale maisha ya utoshelevu kwa sababu wewe ni mtumwa wa yule aliyekupa utajiri ambayo amekupatia masharti. Tuna uhakika kabisa na kila mtu anajua utajiri wote ule ambao mtu anaupata nje ya Mungu lazima una masharti. Lazima kuna vitu ambavyo anatakiwa avifanye ili kwamba aendelee kukaa hapo kwenye hizo siri sasa za kumaintain huo uhusiano. Ndio maana unakuta watu wengine wakifikia mahali anachoka kuwa mtumwa wa kuendelea kutii yale masharti, anajitoa au anasema bwana mimi siwezi kuendelea, ananyang'anywa kila kitu.
Katika hicho nachokisema huko huko pia niliona kuna mama mmoja ambaye yeye mwanzo alikuwa na mali, alizipata kwa mtindo huo, lakini baadaye akaona hata kwa kweli haya maisha nayoishi siwezi.
Ni utumwa.
Kwa hiyo alipoachana na yale masharti ambayo alipewa, kweli zile mali zote zikapotea. Kwa hiyo amerejea kwenye maisha akaona ni bora tu nitafute kikawaida. Sasa hebu tumsaidie huyu mwanamke ambaye anatamani kuwa na maisha fulani, anatamani awe na nyumba fulani, lakini yani sijui nitumie kauli gani kwamba sijui ni mvivu wa kufikiri na ufanyaji. Kwa hiyo anaona kwamba hebu bora nitafute hiki, tofauti na kukosa umilele na kukosa kudumu kwa zile mali.
Furaha.
Hebu tuangalie kingine ni kipi kinachomwathiri huyu mwanamke.
Samahani, naomba niongezee jambo. Anaweza kawa mwingine ni mvivu, anataka ndio hizo njia za shortcut, lakini unaweza kukuta mwingine pia amepambana muda mrefu, anaona mambo yako pale pale. Kuna hao wawili. Yeah.
Yes.
Ya kitu cha kwanza mimi naamini kwamba katika bidii kuna faida.
No.
Haijawahi kutokea mtu akafanya kwa bidii na akatumia zile kanuni za kimafanikio akashindwa kutoka. Yaani bidii inamlipa mtu. Hata neno la Mungu linasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hata kaa pamoja na watu wasiokuwa na cheo. Kwa hiyo unaweza kujikuta unafanya bidii lakini unakosea.
Hakika.
Hiyo bidii ipi sasa? Kwa hiyo lazima tujitahidi kuwa na maarifa sahihi ya kwamba tunawezaje kutoka chini na kuwa katika viwango ambavyo tunavitamani. Unaweza kujikuta unafanya kazi, unafanya kazi lakini hauna matokeo, kumbe unafanya ndivyo sivyo. The last 2 weeks kuna mtu alikuja ofisini kwangu, ni binti, akamekuja kuomba ushauri, akasema bwana pastor, mimi kila ninachokifanya hakifanikiwi, yani nimekata tamaa nini. Nikamwambia kwanza unafanya nini?
Tuanzie hapo. Sio kwamba kila anachokifanya hakifanikiwi. Kama unafanya nini? Nilikuwa ninauza biashara za mtandaoni na posti biashara si nini. Nikamwambia unaposti nini? Na posti mabegi, nguo. Nikamwambia angalia, kuna kitu kinaitwa demand and supply. Mahitaji ya watu na uchumi wa watu kwa wakati ule na watu unaotaka kuwauzia. Mtu yuko yani kununua handbag, nikinunua leo handbag ni baada ya mwaka, baada ya miaka miwili. Nikinunua mashuka sio 60,000. Hayo mashuka mimi sinunui mashuka kila siku. Sasa unauza mashuka kila siku rafiki yangu, ni vigumu uje utegemee, lazima uwe na vitu vingine vya kufanya.
Yes.
Na niwasaidie tu watu, huwezi ukafanikiwa kwa kuwa na chanzo kimoja cha kipato. Huwezi.
Chukueni hiyo jamani.
Yaani wanashauri ili uweze angalau kutoboza uwe na vyanzo angalau vitano au vitatu minimum. Sasa unakuta mtu unauza biashara ya shuka ambao na yenyewe unafanya uwinga. Hiyo hiyo upate hela ya kulipa kodi, hiyo hiyo upate hela ya chakula, haiwezekani. Na ili biashara yote iweze kukupa faida, angalau ufanye kuanzia miaka miwili na kuendelea. Ndio ile biashara itaanza kujilipa na utaweza kupata faida ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo tunapoona kwamba tunaposema kwamba mtu amepambana, amepambana, umepambanaje na unafanya nini? Kuna vitu vidogo vidogo tu Yusta ambavyo unakuta mtu anafanya, anauza tu karanga.
Naam.
Anauza karanga, anauza pipi zile pipi kali, vitu vidogo vidogo, lakini vile vitu vinamuingizia faida labda ya shilingi 500 kila siku. Kwenye kila pakti anapata shilingi 500. Anauza labda pakti 100 kwa siku au pakti 50. 500 mara 50 shilingi ngapi? Ukipiga kwa mwezi siku 30 na shilingi ngapi? Kwa kuna vitu ambavyo watu wanatamani wavifanye kwa ukubwa, lakini ukija kuangalia kitu kinachoitwa cash flow, yani mzunguko wa fedha unakuwa ni mdogo sana. Ni bora upate fanya kitu ambacho kinakupa faida ya shilingi 200, lakini kinaenda kila siku. Kwa hiyo mabinti wengi tunatamani biashara kubwa sana, lakini ukija kuangalia faida yake haipo. Ni hamna. Ni watu tu wanataka mjini aonekana have this kind of a business ina faida kubwa sana, kumbe unakuta kwamba kile unachokipata na kile unachokiingiza ni vitu tofauti. Halafu sasa hakuna namna utafanya biashara moja ikulipe. Lazima, ndio maana hata kama una frame usiweke kitu kimoja. Unauza nguo, weka boxer za kiume, weka nguo za watoto wa kike, weka yani changanya changanya, weka accessories, cheni, heleni, nini, ili kwamba ukikosa hapa upate hapa, ukikosa hapa upate hapa. Lakini pia vile vile una biashara ambayo iko stationary, fanya vitu vingine viwili vitatu. Unauza dagaa wa kukaanga, tafuta na kisamvu. Unanielewa? Weka na maziwa mtindi. Tengeneza unga muhogo. Kwa hiyo mtu akija unampa package kwamba nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki ndicho kitakacho nilipa. Kwa hiyo wanawake ambao wananisikiliza, unaweza kuhisi kwamba unapambana, kumbe unapambana. Yani ni kama vile mtu anapiga ngumi kwenye ukuta. Hauna matokeo. Tafuta washauri wazuri ambao wanajua eneo la biashara, wanajua namna gani unaweza kufanya biashara na ikakulipa. Yumkini unafanya biashara lakini hata lugha yako ya biashara ni mbovu.
Shika hapo, tunarudi. Hebu sasa tuende tumsaidie. Yaani kingine kipi ambacho yani kuna mtu anataka kufanikiwa haraka lakini ndo umelijibu, nimeona umejibu vizuri kile ambacho Asha alisema. Kuna yule ambaye amepambana muda mrefu ile anapambana anapambana, lakini je, umemuuliza unapambania wapi?
Unapambanaje?
Unapambania nini? Unapambanaje? Lakini mtu angalie kingine kipi ambacho huyu mwanamke ana haraka zake za kufanikiwa, anaona mimi kuna watu nimesoma nao. Nimemaliza nao shule ya msingi, sasa hivi wana maisha haya. Nilosoma nao sekondari O level wana maisha haya, advance wana maisha haya. Nilosoma nao chuo wana maisha haya. Naofanya nao kazi wana maisha haya. Lakini mimi nikijiangalia naona kama fungu langu la kukosa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu ndo anaamua aende katika njia ambazo sizo. Sasa huyu mtu kabla hajaenda kule, mtu msaidie kwamba hatari gani atakutana nayo kule kabla hajaenda, na wakati huo pia ukimuonyesha njia sahihi ya kwenda.
Sawa. Kama wewe umesema kwamba pia pressure inachangia sana.
Yeah.
Yani unaangalia huyu anasema wewe bado uko hivyo? Bado uko hivi. Kwa kuna namna unakuta mtu inamwathiri, lakini tu nataka nimwambie mwanamke anayenisikiliza. Yani usije ukatamani kujilinganisha maisha yako na mtu mwingine. Kwa sababu ukijilinganisha ndio hiyo sasa, you don't know yule mtu amefika pale kwa kutumia njia gani.
Kabisa.
Kwa hiyo amini haso zako.
Yeah.
Kama kweli kuna namna unafanya kwa bidii, amini tu kwamba Mungu ni wa wote. Mungu huwa ni wa majira na wakati.
No.
Unanielewa? Kwa hiyo usivunjike moyo.
Yeah.
Kama kweli wewe ni mtu unayemwamini Mungu, na tunajua Mungu ndio kila kitu. Usiache kumwamini Mungu, usiache kuomba. Iko siku atakutokea, you won't believe your life.
Hautaamini, kila mtu atakushangaa. Kwa hiyo lazima tuwe na ile roho ya uvumilivu, kwa sababu wengi tunatamani kwenda haraka haraka, lakini kila mtu ana namna yake ambavyo ametokea. Kuna namna yake, mwingine ana masponsor zake, mwingine ametoka kwenye familia tu, yani nature ya familia yao ni matajiri. Lakini wewe ndo umeanza from scratch, yani wewe ndo kwani umesoma, sio rahisi.
Ndio kwanza ukaikomboe familia yako.
Kuna babu, kuna watoto dogo zako wote wapeleke shule, mama yako wajengee ili na uweze kuanza kuonekana, sio rahisi. Lakini kuna mtu amezaliwa ni fedha zipo. Kwa hiyo ukianza kujilinganisha naye utapata shida.
Yes. Utapotea.
Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, tujue kwamba kuna kesho ya mtu. Mungu ana namna ya kumuinua mtu. Hivi unaelewa? Yaani Mungu ana namna yake ya kumuinua mtu. Kwa hiyo usijilinganishe. As long as kuna yale maisha ya kawaida unaweza ukala ukalala, mshukuru Mungu. Kwa sababu hivyo vingine ambavyo tunavileta vinaweza tukajikuta vinatupotezea utu wetu.
Yes.
Na madhara mengine ambayo watu wanapitia kwa kutamani utajiri wa haraka ndio wanauza utu wao. Yaani anauza dignity yake, anaharibu reputation yake, lile jina lake analiharibu, kwa sababu kuna vitu utaambiwa uvifanye kikawaida usingeweza kuvifanya, lakini kwa sababu unataka hela, mtu anakuambia fanya kitu hiki, nitakupa milioni 10. Sasa my dear, kesho na kesho kutwa kuna vitu vina leak. Vinaonekana na hiyo milioni 10 yako kesho na kesho kutwa hata havitakuja kuondoka.
Hata haunayo.
Yaani hata uje uokoke. Leo kuna mtu fulani nilikuwa naongea naye, anasema hey, nasikia fulani ameokoka. Mimi hapana, siwezi kukubali. Siwezi kukubali kwamba mimi fulani anaweza kumtumia, siwezi. Na zile vitu zake zile tunazijua. Nikamwambia Mungu anabadilisha watu. Lakini sasa unaona kuna vitu ambavyo leo utavifanya, kesho ukiamua kubadilika na kumrudia Mungu, vile vitu vinabaki kama alama kwako, vitakuumiza kwa sababu watu wana keep records.
Yes. Bado. Na vitakuumiza. Yeah.
Unanielewa? Kweli umesaidika, umejenga nyumba, lakini there are things ambavyo viko hidden. Kesho unahitaji, umeshabadilika, unataka uwe kiongozi, zile vitu vyako zinatokea.
Hizo hapo.
Na huyu hawezi kuwa kwa hiki na hiki. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwamba tupe na moyo wa uvumilivu, lakini jitahidi uwe na marafiki ambao wanakutia moyo, sio wanakushusha.
No.
Yaani wewe na wewe bado tu. Yaani uvivu, mbona unakuwa mzembe zembe wewe?
Miaka nenda rudi uko hapo hapo.
Changamkia maisha. Have those people ambao wana positive mindset, watakao kutia moyo, watakao kuambia bwana, hata kama Rita auone kesho kuna kesho yako. You will make it. You will make it. We need those kind of people in our society. So wala kukushusha tu kuona hamna chochote unachokifanya. Yule mtu ambaye hata kama anaona kwamba kuna mahali umepungua, akupe ushauri mzuri utakaweza kujenga kwamba hapa na hapa hujaweza kufanya vizuri. Lakini naamini ukitumia njia hii na hii, my dear, unaweza ukachomoka.
Aya, msaidie sasa huko, msaidie kwanza pasta kabla ya nanili ili asikie simu hapa kwenye line. Hello.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Wambura, napiga simu kutoka mkoa wa Mara.
Karibu sana kutoka Mara.
Ndiyo, nawasikia wote MamaMia mpo hapo.
Wote tupo hapa, tupo na Pastor Winnie Kilemo, umemsikiliza?
Ndiyo.
Una maoni, una swali ama una lipi la kusema?
Hapo ni kweli, lakini unakuta mtu mwingine mpaka mnasema kwamba wanamfanyia pressure kuwa ni mzembe.
Wanamfanyia nini?
Pressure.
Mnasema kwamba ni mzembe, lakini unakuta kweli ni mzembe.
Kwamba hajapambana.
Unakuta kweli ni mzembe. Mtu mwingine kabisa amezoea maisha fulani hivi, yeye kutoka hamna, yani kazi zake hataki kufanya shughuli kwa bidii, unaona, yake akienda siku moja asipouza anarudi anakaa jumla. Kwa hiyo ukikutana naye kumwambia ni mzembe anabisha.
Wakati kweli ni mzembe.
Unakuta kweli ni mzembe, sio kwamba unakuta unamfanyia pressure kwa njia hiyo. Hata ukimwelekeza kwa upole, bado tu atasema atabaki pale pale.
Sawa sawa.
Sasa mtu wa namna hiyo lazima useme ni mzembe.
Ni kweli kabisa. Asante sana, endelea kusikiliza MamaMia ya EastAfricaRadio.
Haya.
Shukrani sana. Amezungumza ukweli ama amedanganya Pastor Winnie?
Ni kweli yuko sahihi. Yaani kuna watu by nature ni wavivu. Alafu ninaona kuna namna siku zinavyoenda, yani kizazi cha siku hizi kinapenda vitu vyepesi vyepesi. Yaani ile kufanya kazi anaona bwana kazi gani?
Ndio. Kama sio fungu lake.
Mimi nasubiri tu kazi ya kuajiriwa.
Haya, tumsikilize na huyu hapa kwenye line. Hello.
Halo, habari studio.
Salama kabisa, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Morogoro Mkambarani, unaongea na Mr. Wilson aka Bwana Mpendwa.
Karibu sana Bwashe kutoka Morogoro.
Nashukuru kwa vile pastor yuko hapa anisaidie hili swali.
Naam.
Je, mtu aliyejipatia mali kwa njia ya shortcut akiamua sasa nataka niokoke, wokovu wake kweli utakuwa original au utakuwa fake?
Utakuwa original kabisa kwa sababu Biblia inasema tazama, ukishampokea Yesu Kristo mambo yote ya kale yanapita, tazama yote yanakuwa mapya. Kwa hiyo ukiacha sasa, lazima na yale masharti, kama ulikuwa na masharti na yenyewe sasa uyaache, uanze kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kama vitaendelea kubaki well and good, lakini vikichukuliwa vinaondoka. Kama tunaona Zakayo alipokutana na Yesu akasema kila kitu mimi nina kitu niliowanyang'anya, niliowadhulumu, ninawarudishia mara ngapi. Kwa kama na wewe kuna vitu ulikuwa umechukua kwa kuiba, kwa kudhulumu, inabidi tu uanze upya na wokovu wako utakuwa original kabisa.
Amina, amina mtumishi, amina.
Karibu sana.
Msiogope bwana kwenda njia nzuri mkizani kwamba hamtapokelewa. Kuna lolote kwenye ujumbe mfupi maandishi?
Kutoka kwake Sede Dodoma anasema tumemuelewa sana. Mungu akubariki. Tumeletewa watu kama kina Pastor Winnie ili kutukomboa.
Amen. Amen. Asante sana.
Kwa kweli.
Ametoa tu maua yake kwa pastor.
Asante sana.
Haya, shukrani sana. Haya, twende na huyu hapa kwenye line. Hello. Punguza sauti ya radio, kaa mbali na radio yako ili tusikilizane vizuri kabisa. Haya, twende kazi sasa. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Haya, kazima simu, kakata na simu. Twende kwenye ujumbe mfupi wa maandishi.
Haya, habari zangu jamani na hamja habari zangu, habari zenu dada zangu.
Habari zake nani sasa? Salama.
Jamani, hamjawaiga kufeli. Mnatufundisha okay.
Hamjawahigi kufeli.
Aya, mnatufundisha zaidi ya kutufundisha kuhusu kupitia shortcut. Hata dada yangu alitrend sijui kawezaje, maana sio kwa lile joka. Mimi hata ningepewa sharti la kunywa Panadol siku mbili lazima ningeshindwa. Jamani, tutafute vya halali. Mungu anagawa kwa haki na hajawahi kuchelewa.
Ni kweli.
Violet Lumbanda kutoka Dodoma.
Asante sana. Wakati huo Rita unajiandaa na zile za mtandaoni, napokea simu ya huyu hapa kwenye line. Hello.
Angalia studio.
Salama kabisa, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Singida, studio ya Ramadhani Juma.
Haya, Ramadhani kutoka Singida, karibu sana.
Mimi naomba kuchangia kwenye hii, kuna nimesikia vocha anasema kuna tabia ya uvivu fulani hivi.
Ndio.
Yaani kwa dunia sasa hivi uvivu umeshakuwa kitu kama tuseme tabia ile ya kuiga. Sababu vita sasa hivi wengi waliosoma wanakaa tu kwa ajili ya yaani kuangalia mitandao, hawataki kujiajiri wenyewe, wanasubiri ajira tu.
Ndio.
Na ajira zenyewe ukiangalia sasa hivi ajira ni chache, wasomi wengi. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukupatia pesa tu, hata kujiajiri kwenye kilimo, kwa sababu kazi ya kilimo sasa hivi inaonekana ya mtu yule ambaye ni mtu wa chini sana, sio kwa watu wengine ambao wamesoma. Kwa hiyo nawashauri angalau kama bado hujaajiriwa, ujitafutie kazi ya kujitegemea, nyingine ya kujipatia kipato. Nashukuru sana dada zangu hapo studio.
Asante sana Ramadhani kutoka Singida, endelea kusikiliza MamaMia ya EastAfricaRadio. Haya, tunaelekea pale kwenye mitandao ya kijamii. Tuliweka dodoso pale mapema tu Instagram, Facebook pamoja na X, na Rita anatupitisha huko kwenye komenti zenu.
Kabisa. Sawa, ngoja nianze na ukurasa wa Facebook. Tumeuliza ni kitu gani kinaharibu wanawake wengi siku hizi.
Sikiliza pasta, maoni ya watu hayo.
Shoga. Shoga, naomba nianze na Morris Hamas. Maadili
Dada unafanya? Asha.
Maadili kuporomoka toka kwenye ngazi ya familia, malezi angali wadogo, wazazi kuwa bize na majukumu ya kimaisha sana ni moja ya sababu ambayo sasa inapelekea hawa wanawake kuja kuharibika wakishakuja kuwa wakubwa. Of which I agree 100%. Amenifurahisha Glorious Matias anasema kupenda pesa sana. Sasa kuna watu wamemjibu kama 8 hivi.
Ehe.
Yaani wameenda na wao kucomment pale kwenye ile kwenye majibu yake.
Kwenye majibu yake, kwenye komenti yake.
Anasema kuna huyu kasema mie na sasa kumbe wanafahamiana, ngoja niachane naye. Kuna huyu kasema kweli kabisa amemuunga mkono Glorious. Anyway, ngoja niachane naye maana naona ni watu wake kumbe aliyowatagi. Niende kwenye comment nyingine. Vladimir Brighton. Nimependa sana. Amenipotea. Huyu hapa. Nyie, itakuwa sio kosa langu mnajua.
Mshike, mshike, mshike.
Si mnajua mtandao. Vladimir Brighton amesema kuiga mitindo ya maisha, pombe na hii nyingine tunasemaje? Nitumie tafsida gani sasa hapa?
Hii shughuli pevu Labda hiyo ya tatu hapo.
Hem, nione.
Wewe ungesemaje?
Achana naye.
Achane nayo Good. Yeah, lakini mambo ya kuigana style za maisha na pombe amesema vinaharibu sana wanawake.
Nini?
Jamani, Mkuyumanda ndo jina lake. Nimeshika mpaka kichwa.
Ehe, mkuyu manda. Ehe.
Vikoba.
Ndio vinaharibu.
Eti vikoba vinapelekea kusahau waume zao.
Haya.
Pombe, mitandao ya kijamii, wanaharakati wa usawa huku wanasahau kuwaambia wajibu wa mwanamke kwa mumewe. Wanawake ni muhimu kwa jamii, ila vitu hivi wasibezi sana, vinaharibia sifa za kuwa wao wanawake.
Wanawake.
Vikoba kivipi jamani?
Haya, tuendelee na komenti nyingine.
Haya, mihemko, wengi wanashindwa kujicontrol na kujikuta wanaangukia sehemu mbaya. Pili, kutokuwa na uvumilivu wa maisha ambayo sasa unachangiwa na tamaa. Leonard Hanzuruni.
Shikilia hapo, tutazisoma nyingine kwenye saa yetu ya mwisho. Pasta wenu, umesikia maoni hayo, umesikia pia watu ambao wamepiga simu.
Yeah.
Kuna ujumbe mfupi huko?
Hapana.
Haya, umesikia watu walichokizungumza. Kitu gani ambacho kimekujia sasa, ambacho kimekutengenezea picha iliyopo kwenye jamii, vitu ambavyo vinawaharibu wanawake na hizi shortcut wanazopita ili kupata mafanikio kwa haraka?
Yeah, maadili, malezi kuanzia chini. Huwa siku zote ninasema aina ambavyo unamlea mtoto wako itamlea yule mtoto atakuja kuwa mtoto wa namna gani.
Naam.
Kwa mfano, kuna namna tunalea watoto ambao wenyewe hawajui no. Kuna watu tunalea watoto hawajui no kwenye maisha yao. Yaani kila anachokitaka unampa.
Anapewa.
Naomba chocolate, kachukue. Kuna sausage kwenye friji, yani zinanunuliwa leo sausage 20, jioni zimeisha zote.
Zinaisha leo leo.
Yaani hivyo. Kwa hiyo mtoto hajui kuna kusubiri, hakuna kuambiwa no. Kwa hiyo wakisha kuwa wakubwa, kesho watategemea, yani leo amemaliza chuo anataka kazi.
Yes.
Unanielewa? Amekaa miaka miwili haoni kazi, yani anaona mbona mimi kwa nini sijawahi kusubirishwa kitu. Amekuja kuomba kazi, ameomba kazi 4 5, kila alikoomba interview hajamuita.
Kakosa.
Na wewe ulishazoea mama baba, kila mtoto anachokitaka unampatia. Anasema hii hamna kitu hichi.
Hii dunia hainipendi, najiua mimi.
Mimi hainipendi. Kwa hiyo atatafuta shortcut.
Mm.
Nifanyeje nipate hela?
Naam.
Sijazoea mimi maisha ya shida. Nimezoea kuishi kwenye maisha, na kwa bahati mbaya tunawalea watoto hatuwatengenezi sasa misingi ya wao na wenyewe kuja kujitafutia.
Yes.
Au ulikuta baba ndo hustle, kesho anakufa, kila kitu kinaondoka. Na alizoea kuishi maisha fulani hivi ya viwango. Na hujamfundisha kuyatafuta hayo maisha ya viwango. Kesho na kesho kutwa anaona, kwa nini sijiuze nipate hela? Kwa nini sijiuze nipate mahitaji yangu ambayo ni mimi nimezoea, nimezaliwa kwenye gorofa.
Yes.
Yaani mimi nitaishije kwenye chumba kimoja cha 50,000? Hakuna namna.
Sio hadhi yangu.
Sio hadhi yangu. Mimi sijazoea kupanda daladala. Atachukua mkopo, ndio hiyo umeingia vikoba.
Yeah.
Michezo. Mtu anakuta anacheza michezo si 10 si 20, kila siku anatakiwa atoe 50,000 na hana kazi yoyote. Kwa hiyo atakachofanya anapanga wanaume.
Yeah.
Huyu anampa 50,000, analipa mchezo huu, mchezo huu, mchezo huu. Wanasaikolojia wanasema hivi kwa sasa hivi, yani kwa trend inavyoenda, kwa wanawake wanavyotafuta hela, wanavyopambana, yani mwanamke yuko tayari kutoa mwili wake kwa mtu ambaye yuko tayari kumlipia rejesho.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba unakubaliana na huyu mtu aliyecomment kwamba pia
Huyo aliyosema vikoba.
Vikoba.
vikoba
Yani kumekuwa na pressure, yani michezo, kila mtu anataka mchezo.
inapa pressure.
Mwenzangu unacheza shilingi ngapi? Lakini ukiangalia hicho kipato unakipata.
Yes.
Mwenzako anacheza mchezo kutoka kwenye hela ya biashara.
Mm.
Wewe.
Wewe sasa ndio unakuta unachukua appointment na John na Jazz nani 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 ili huyu
Una chochote?
Peter.
akupe 5,000 urudishe. Jamani nimetuma hela ya mchezo. Unaenda mahali unataka kununuliwa chips za 10,000 unatamani usinunuliwe, upewe tu hiyo hela.
Ndio. Anasema, huyu naye kanunulia sasa kanunua chips za 10,000 angejua mimi ninarejesho.
Pasta jamani.
Nina hela ya mchezo hapa saa 12 kijumbe ananipigia simu, wewe bado.
Yaani hicho unachokisema mdogo wangu juzi alikuwa ananiambia, kuna mtu fulani kanilipia hela ya usafiri, nikamwambia jamani natamani unipe.
Unanielewa?
Hatari sana.
Yaani 15,000 haisevu.
Pastor, mimi natamani kusikia neno la mwisho. Sio la mwisho, yani ni kwa wakati huu, kwa wanawake wote.
Kwa leo. Neno la mwisho ambalo natamani mwanamke aondoke nalo. Jambo la kwanza, hebu muamini Mungu kwa kila jambo. Yaani mtangulize Mungu kwa kila kitu chako ambacho unatamani Bwana akufanyie, kwa sababu kila kitu ni cha Mungu. Na Mungu Kila anayemuomba atampa kwa majira na wakati wake.
Naam.
Lakini jambo la pili, tuwe wavumilivu wapendwa.
Yeah.
Yaani tusitamani yale mafanikio kama ya uyoga. Yaani uyoga, unajua uyoga unaota leo ndani ya siku mbili umeshaoza.
Ndio.
Kwa hiyo jifunze kuvumilia. Vumilia ukijua kwamba hata kama kuna wenzako wameshafanikiwa, wao ni wao na wewe una majira yako. Kwa hiyo jifunze kuwa na roho ya uvumilivu. Jambo la tatu, kuwa makini na watu ambao unaambatana nao kama marafiki.
Naam.
Marafiki wana nafasi kubwa sana ya kukuharibu au kukufanya kuwa bora. Kuna marafiki ukiwa nao wao wenyewe wanakudisi, wanaona you are not working hard, wewe ni mvivu, hivyo hawaoni kama kuna mafanikio yao. Lakini kuna rafiki ambaye anaweza akakuona kweli kuna namna unafanya ila unakosea, akakupa namna sahihi ya kufanya vizuri na ukafanikiwa, akaconnect na watu wa masoko, akakupa namna sahihi ya kufanya biashara yako ili uweze kufanikiwa.
Yes. Yeah.
Na tafuta watu ambao kweli watakuinspire, sio kucriticize.
Yeah.
Yaani kuna mtu ukiwa naye moyo lazima uiname. Lakini kuna mtu ukiwa naye unatamani, unapambana, unapambana, kwambia bwana hata kama leo hatujafanikiwa pambana, kesho utaweza.
Moyo unainuka.
Wanasema kuna msemo wa Kiingereza unasema your network is your net worth. Kwa hakikisha kwamba unatafuta watu sahihi. Na unajua wanasema hivi, rafiki unamchagua mwenyewe, ndugu ndio lazima.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo usipambane kung'ang'ana na watu miaka 20, 30, hakuna mafanikio. Unachoweza kufanya usiwaondoe kabisa kwenye mzunguko wako, lakini punguza muda wa kuwa nao.
Yes.
Fanya kitu kinaitwa friendship audit. Kila mwaka mimi nafanya. Yaani kuna watu ambao kwenye maisha yangu kila siku nawaongeza na kuna watu napunguza. Sio kama nawatoa kabisa.
Sasa ole wetu tukutwe kwenye hiyo audit ya Pastor Winnie.
Kwa hiyo hakikisha sana una watu sahihi ambao watakuwa sababu ya wewe kufanikiwa. Biblia inasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu unoa uso wa rafiki yake.
Naam. Yes.
Kwa hiyo watu wako lazima ujiulize, hivi mtu ambaye niko naye miaka 5, ni nini nimeweza kuongeza kwa kuwa naye? Kuna namna nimekuwa bora au narudi nyuma?
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ninapatikana kwa jina la Pastor Winnie Kilemo, Instagram, YouTube na Facebook kwa jina hilo la Pastor Winnie Kilemo, Winnie Kilemo.
Winnie Kilemo. Winnie Kilemo.
Lakini pia nafanya ushauri. Kuna mahali unaona umekwama, yani uendi, njoo nitakusaidia biashara gani ufanye.
Yes.
Nitakupa ushauri mzuri namna gani unaweza ukatoka. Lakini pia na maombi, maana vingine ni manguvu ya giza, mafamilia hayataki utoke.
Yamekushikilia.
Yeah.
Pastor Winnie, asante sana.
Asante sana.